Mwana Steam TV, Mwana Steam Sport. Karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni taarifa ya kusisimua na iliyokuwa habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora baada ya uwanja wa Ally Hassan Mwinyi kuweza kukamilika kwa ukarabati na hatimaye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuweza kuufungulia rasmi na kuweza kuruhusiwa kutumika kwa mchezo wa ligi kuu pamoja na ligi 1 ikiwemo na championship ya nchini Tanzania. Basi hii ndo taarifa ambayo Mwana Steam TV nimeona nikuletea, ambayo imetolewa rasmi na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Taarifa inasema kama ifuatavyo: Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeifungulia uwanja wa Ally Hassan Mwinyi Tabora kutumika kwa michezo ya ligi kuu baada ya marekebisho yaliyokidhi vigezo vya kikanuni na sheria za mpira wa miguu. Uwanja huo ulifungiwa kutokana na eneo la kuchezea, yani pichi, kutokufaa kuchezewa mpira kama ilivyoainishwa katika masharti ya kanuni ya leseni za klabu. Umekaguliwa na kukidhi vigezo vya kikanuni baada ya marekebisho yaliyotekelezwa kufanyika. Tabora United ambayo inatumia uwanja huo kwa michezo yake ya nyumbani sasa inaweza kuutumia uwanja huo. TFF imeendelea kuzikumbusha klabu za ligi kuu ya NBC, ligi ya NBC ya Championship na First League kuendelea kuboresha na kutunza miundombinu ya viwanja vyao vya nyumbani kwa kushirikiana na wamiliki wa viwanja kwa klabu ambazo hazimiliki viwanja, ili michezo ya ligi kuu ichezwe kwenye viwanja vilivyo bora vinavyosaidia kuongeza ushindani na ufanisi wenye thamani ya ligi yetu. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano wa TFF, Desemba 21, 2023. Hiyo ndiyo taarifa ambayo Mwana Steam TV, Mwana Sport tumeona tukusogezee taarifa hii ambayo inasema kuwa uwanja huu sasa ni rasmi kuweza kutumika katika michezo mbalimbali ya ndani ya Tanzania, hususani katika ligi kuu ya NBC, League 1 pamoja na Championship. Sasa kwenda kukipiga katika kiwanja hiki cha Ally Hassan Mwinyi kilichopo huko Tabora. Basi hiyo ndo taarifa. Basi kama wewe utakuwa ni mara yako ya kwanza kuweza kuingia katika kurasa hii ya Steam TV, ni kuombe uweze kusubscribe. Kama utakuwa bado hauja subscribe, bonyeza hiyo neno limeandikwa subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza hiyo kengele, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem zitakazokuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Basi hadi wakati mwingine, asante sana.
Kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa.